Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Kujengwa tena ama kujengwa upya.
To be built anew or to be built afresh.
Kama misingi ikiharibika,
If the foundations are destroyed,
mwenye haki atafanya nini?
what can the righteous do?
Hajasema mwenye dhambi
He has not said the sinner will do what will do.
atafanya nini. Anasema mwenye haki atafanya nini?
He said the righteous, what can the righteous do?
Kuna uwezekano kabisa ukawa ni mwenye haki lakini umetoka kwenye misingi iliyoharibika.
It is possible you can be the righteous, but you come from foundations that are destroyed.
Ama inawezekana kabisa ukawa ni mwenye haki ukawa unatengeneza misingi
It's quite possible you can be the righteous, but you can create foundations that are destroyed.
iliyoharibika. Kuna misingi miwili
There are two major foundations,
ambayo ni misingi ya misingi yote.
which are the foundations of all foundations.
Kuna misingi miwili ambayo ikiwa itaharibiwa hiyo,
There are two foundations which, when they are destroyed,
haijalishi utaenda kujenga misingi gani mbele. Hey, come on.
regardless what kind of foundations you're going to build in the future,
Uwe na uhakika hiyo misingi haiwezi kuwa imara. Out of these two, msingi wa kwanza unaitwa msingi wa kifamilia.
be sure I'm talking about. The first foundation is called the foundation of family.
Hapa ndio utanielewa nilivyosema.
Family. This way you understand what I said.
Yaweza kawa ni mwenye haki lakini umejikuta kwenye misingi mibovu.
You can be the righteous, but
Where the family is out of the kingdom of God, they are out of the mission of God.
you can be the righteous, but you find yourself under that foundation.
Na hii ndio maana, na ndio maana Mungu alipoangalia namna hii akasema hapana, watu wanaookoka haraka na wazao upya.
That's why when God,
Ajenda zote za Mungu ni ajenda za generation. Akaokoka mtu hapa hata asiyejua kusoma na kuandika anawakilisha kizazi fulani. Misingi yote unayoiona yote
all the foundations that you see, they shall be strong
itakuwa imara kama tu pia msingi wa kifamilia
if only the family foundation is strong.
nao uko imara. Msingi wa pili
The second foundation,
ambao ni msingi ambao halo ukiharibika huo,
this again, when this one is destroyed, if you don't have answers,
kama hauna majibu huo, hamna mahali utaenda na hamna kitu utajenga.
there is no place you can go, there is nothing you are going to build.
Unaitwa msingi wa kiimani.
It's called the foundation of faith.
Kuna mahali kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu,
There is a place everyone created by God, everyone created by God, everyone created by God.
kila aliyeumbwa na Mungu, kila aliyeumbwa na Mungu anafika kujiuliza maswali
It comes to a point they ask questions about God.
kwa habari ya Mungu. Haijalishi uko kwenye dini gani, atataka kujua ukweli, uhalisia juu ya kile anachokiamini.
Regardless what religion, they would like to know the truth, the reality about what they believe.
Hapa ndipo panapoinua watu kutaka kumjua Mungu wa kweli.
This is where people raise to know true God.
Na ndio maana Yesu Kristo akasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
And there Jesus said, and the everlasting life is this. They should know you, true God, and Jesus Christ who sent.
Sisi hatuna shida ya kumjua Mungu, lakini kama sio kwa njia ya Yesu kuna tatizo.
We have no problem knowing God. But you know, through Jesus Christ, there is a problem.
Kanuni za kushughulika na misingi iliyoharibika.
The principles.
Kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya toba na utakaso.
The first principle is called the principle of repentance and sanctification.
Kwa nini kanuni inakuwa ya kwanza?
Why this is the first?
Kwa sababu ndio kanuni inayomrudisha Mungu kama mjenzi mkuu.
Because it's the principle that brings back God as the chief mason.
Namba mbili, kusimama kwenye ahadi ya neno la Mungu na kumrudisha Mungu katika nafasi yake.
To stand in the promise of God. To stand in the promise of the word of God. And bring God back to his role.
Kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, sehemu yoyote ambayo unahisi misingi imeharibika,
In this marriage, in that business, wherever you feel the foundations are destroyed,
simama kwenye ahadi ya neno la Mungu
stand in the promises of the word of God
na kumrudisha Mungu katika nafasi yake.
and bring God back in his position.
Yeremia sura ya 31:4, mara ya pili nitakujenga.
Jeremiah chapter 31:4.
Haleluya.
Again, I'll build you.
Nawe utafanyeje? E Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Hii ni ahadi ya neno lake.
This is the promise of the word of God.
Haijalishi umebomoka kiasi gani, anasema nitarudi mara ya pili, nitakujenga nawe utajengwa.
Regardless how destroyed you are, it says, I'll come again. I'll build you, and you shall be rebuilt.
E Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatoka katika michezo ya wanaofurahi.
O Virgin of Israel, you shall again be adorned. You shall go forth, and you shall go forth in the dances of those who rejoice.
Mungu yuko tayari kukujenga mara ya pili.
God is here to rebuild you.
Nasema Bwana yuko tayari kujenga mara ya pili, kujenga familia yako, kujenga ndoa yako, kujenga huduma yako.
Amen. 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 Amen.
Anasema nitakujenga na zaidi ya yote utajengeka.
Amen. Amen.
Halafu anasema utatoka katikati ya hao wanaofurahi.
Amen.
Utafurahi tena juu ya huduma yako, utafurahi tena juu ya kazi yako, utafurahi tena juu ya uzao wako.
Amen. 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 Amen.
Anayeamini aseme amina kama radi.
Amen.
Hajalishi ndoa ilikushinda, anasema nitakujenga nao utajengwa.
Regardless how married, I rebuild you. Amen.
Hajalishi biashara zilikushinda, anasema nitakujenga nao utajengwa.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi huduma ilikushinda, haijalishi ulianguka kihuduma mara ngapi, unafunga kanisa unafungua, anasema nitakujenga nao utajengeka tena.
Amen. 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 Amen.
Anasema nao utatoka katikati ya ndugu zako, katikati ya wanaofurahi.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi umekata tamaa kiasi gani, Bwana atakujenga nawe utatoka katikati ya waliokombolewa.
Amen. Amen. Amen.
Rukia juu ya semina.
Amen.
Ndio
Yes.
ili andiko nilipokuwa nalisoma, Mungu akaniambia kawaambie,
When I read the scripture, God said, go and tell them, there's no pit you shall fall down and get out.
hakuna shimo utaingia usitoke. Shimo pekee utaingia usitoke ni jehanamu peke yake, lakini hakuna shimo utaenda, utaingia kwenye hilo shimo usitoke.
The only pit you can get out is Jehannam. But no pit you shall get in, you can get out.
Halipo shimo utakaloingia usitoke ni jehanamu peke yake.
No. The only pit you can get out.
Mungu ameahidi kukujenga upya.
Amen.
Hata aliyekuacha atajua umejengwa, hata aliyekuumiza atajua yuko Mungu.
Amen. Amen.
Bwana amesema atakujenga, atakujenga mara ya pili.
Amen. Amen.
Atajenga ndoa yako, atajenga watoto wako, atajenga uzao wako, atajenga masomo yako, atajenga sawasawa na amina yako.
Amen. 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 Amen.
Anaweza kujenga hata ambayo yameaminika ya kwamba yaliharibika.
It can rebuild things which have been confirmed that they were destroyed.
Anasema nitakujenga na utajengwa.
It says, I'll build you and will be rebuilt.
E Bikira wa Israeli, mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katikati ya michezo yao wanaofurahi.
Oh, Virgin of Israel, again will be adorned with tambourines, and you shall appear forth among the dancers, those who rejoice.
Wewe haijalishi umeumia kiasi gani, umebomoka kiasi gani, maisha yako hayana mwelekeo, hujanisikia tu bado, maisha yako hayana mwelekeo, ama watoto wako.
Regardless how much pain you are, regardless how much you are broken you are, your life has no direction. You don't hear me. Your life has no direction. Or your children.
Mungu anasema mara ya pili nitakujenga.
God says, again, I'll build you.
Kumbuka nazungumza kwa habari ya kusimama kwenye ahadi ya neno la Mungu
I'm talking about standing in the promise of the word of God
na kumrudisha Mungu katika nafasi yake.
and to bring God back in his position.
Yeremia sura ya 31:28, angalia ahadi hiyo nyingine.
Jeremiah 31 verse 28.
Anasema tena itakuwa kwa kadri ya nilivyowaangalia ili kuwang'oa na kuwabomoa na kuwaangusha na kuwaangamiza na kuwatesa, kwa kadri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana.
It shall come to pass that I've watched over them to pluck up, to break down, to throw down, to destroy, and to afflict. So I watch over them to build, to build, and to plant, says the Lord.
Nani anataka kujengwa upya?
Who want to be rebuilt?
Anasema kwa
It says,
kadri nilivyowaangalia, nikawang'oa, nikawabomoa, nikawaangusha, nikawaangamiza, nikakutesa, kwa kadri hiyo hiyo unaporudi kwa toba, nitakuangalia ili nikujenge, ili nikupande, asema Bwana.
as I have watched them, to pluck them out, to break them down, to throw them down, to destroy them, to afflict them. So, as you come back by repentance, I will look at you to build you, to plant you, says the Lord.
Yeremia 24 mstari wa 3 mpaka wa 7.
Jeremiah 24.
Ndipo Bwana akaniambia, unaona nini Yeremia?
Then the Lord said to me, what do you see, Jeremiah?
Nikasema naona tini, tini nzuri zilizo nzuri sana, na tini mbovu zilizo mbovu sana.
I said, figs. The good figs. Very good. And the bad. Very bad.
Kisha neno la Bwana likanijia kusema,
Again, the word of the Lord came to me saying,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri,
thus saith the Lord, God of Israel, likewise good figs.
ndivyo nitakavyoangalia mateka wa Yuda
So I will acknowledge those who are carried away captive from Judah, whom I have sent out of this place
niliowatoa katika mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo
for their own good to the land of Chaldeans.
wapate mema. Kwa maana nitawatulizia macho yangu. Yani maanake nitakuwa sensitive na wao.
That means
Nitawatulizia macho yangu wapate mema,
I'll set my eyes on them that they receive good,
nami nitawaingiza katika nchi hii tena,
and I'll bring them back to this land,
nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa.
and I'll build them, and I'll not pull them down. I will plant them, not pluck them.
Baada ya hapo nao watajua, watanitumikia mimi, nami nitawapa moyo
After this, now they'll know, they'll save me. Then I'll give them a heart to know me and their God.
wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote.
They shall be my people, and I'll be their God. For they shall return to me with their whole heart, regardless how destroyed the foundation is.
Haijalishi msingi ulioharibika ni kiasi gani, lakini anasema mimi nitarudi kwao, nitatuliza macho yangu juu yao, nami nitawajenga tena, na nikishawajenga hata mioyo yao itanielekea mimi, wataniabudu tena katika roho na kweli.
But it says, I will come back then, and I'll set my eyes upon them, and I'll build them again. After I build them again, even their hearts will come towards me. They will worship me again in truth and spirit.
Kuna watu mmetakiwa kusikia tunachosema hapa, maana baada ya ibada hii Mungu ataijenga familia yako tena, Mungu atajenga biashara yako tena, Mungu atajenga watoto wako tena.
Some people want to hear what I'm saying. After this service, God will build your family again. Will build your business again. Amen.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Arise and go down to the potter's house,
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
and there I will cause you to hear my words.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Then I went down to the potter's house,
na tazama, alikuwa akifinyanga kazi kwa magurudumu.
and there he was making something at the wheel.
Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga
And the vessel that he made
kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi,
of clay was made. When it was destroyed in the hands of the potter,
alikifinyanga tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifinyanga.
so he made it again into another vessel. It seemed good to the potter to make.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
Then the word of the Lord came to me saying, O house of Israel, can I
e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
not do with you as this potter, says the Lord?
Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi,
Look, as the clay is in the potter's hand,
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
so are you in my hand, O house of Israel.
Wakati wowote
The instant I speak about,
nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme,
any moment I speak about the nation,
kung'oa na kuvunja
to pluck and to break down and to destroy.
na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka
If that nation against whom I've spoken turns from
na kuacha maovu yake, nitagairi,
its evil, I will relent the disaster
nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
and will not do the bad things that I plan to do.
Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme,
And any time then I speak concerning a nation and concerning kingdom, to build and to plant it.
kuujenga na kuupanda. Kwa tafsiri nyingine anasema ikiwa utaendelea na uovu nitawabomoa.
In other words, if they continue wickedness, what I want to note is,
Ninachotaka uone kwenye haya maandiko ni nini? Mungu akamwambia nabii Yeremia,
God is telling Prophet Jeremiah, go to the potter's house and look what he's doing.
nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, angalia namna anafinyanga. Kama kikiharibika hatupi.
And if one vessel is destroyed, do not throw it.
Ikiwa na Israeli wataisikia sauti yangu,
If Israel hear my voice,
hata kama walikuwa wameharibika kiasi gani,
no matter how they were destroyed,
kama wataisikia sauti yangu wakatubu,
if they hear my voice and repent, I will hear.
nitasikia. Kama niliapa kuwabomoa, nitawajenga tena.
If I plan to destroy them, I will relent and build them again.
So kama uko hapa una kitu kilichoharibika, biashara iliyoharibika, ndoa iliyoharibika, huduma iliyoharibika, anasema kitu ni kimoja tu, wewe tubu, halafu uone kama nilivyofanya kwa mfinyanzi, mfinyanzi akawa anatengeneza tena, ndivyo nitatengeneza na kwako.
If you are here having something destroyed, business that's destroyed, destroyed marriage, destroyed ministry, he says only one thing. You just repent and see, as I did the potter's house, a potter was molding again. So I'll do it again for you.
Njia ya mwisho ni ukombozi.
The last means is redemption.
Ukombozi. Ezekiel 37 mstari wa kwanza na kuendelea.
Ezekiel 37.
Mungu anamwambia Ezekieli,
God is telling Ezekiel,
itabirie mifupa
prophesy to the dry bones, let them be living being.
iwe mtu hai. This is the power of deliverance.
Hii ni nguvu ya kukombolewa.
Popote pale unapotaka kushughulika na misingi iliyoharibika ama kujengwa tena,
Wherever you want to deal with the destroyed foundations or to be built again, remember the three things will help you.
kumbuka haya mambo matatu yatakusaidia. Moja, kumbuka toba, kwa sababu toba humrudisha Mungu kama mjenzi.
One, remember repentance, because repentance brings God back as a builder.
Pili, kumbuka ahadi
Second, remember the promises of his word
za neno lake ya kwamba anaweza kujenga tena.
that God can build again.
Na tatu, kumbuka deliverance ama ukombozi.
The third, remember kukombolewa.
Akamwambia Ezekiel, tabiria mifupa,
He told Ezekiel, prophesy to the dry bones, tell the dry bones, be living being.
iambie mifupa uwe mtu hai. Na mifupa ikasikia.
And the bones heard.
Akaniambia tena,
He said to me again, prophesy to these bones.
toa unabii juu ya mifupa hii,
Prophesy to these bones.
uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Say to them, all dry bones, hear the word of the Lord.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya,
Thus said the Lord to these bones, surely I will cause breath to enter you, and you shall live.
tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu.
I'll put sinews on you and bring flesh upon you, cover with skin, and put breath in you.
Na tazama tetemeko la nchi,
And suddenly a rattling,
na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwezi.
and the bones came together, bone to bone.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake,
Indeed, as I looked, the sinews and the flesh came upon them,
nyama ikatokea juu yake,
and the sinews appeared,
ngozi ikaifunika juu yake,
the skin covered them over,
lakini haikuwepo pumzi ndani yake.
but there was no breath in them.
Do you know, if you read that scriptures, it shows the stages of deliverance.
Unajua, ukisoma andiko hili unakuta kuna hatua za ukombozi.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. This scripture describes the stages of deliverance.
Praise the Lord. This scripture inaelezea hatua za ukombozi.
Kuna ukombozi ambao unakusanya mifupa.
There is a deliverance that gather the bones together.
Sasa usirizikie stage hiyo. Kuna ukombozi ambao unaitia mifupa mishipa.
There is deliverance that involves the sinews in the bones.
Mimi naongelea mahali ambapo unaomba alafu unaona alama.
I'm talking about the place where you pray to see a sign.
Usifikiri ndio umemaliza.
Don't think you are over.
There is still a process.
Bado kuna mchakato.
Tunaona kuanzia hapo mfupa ukasogelea mfupa mwingine.
We see from that point, bones came to another bone.
Ghafla kukawa na mishipa.
Suddenly there were sinews, but also there appeared skin and flesh.
Lakini anasema ikatokea na ngozi. Kwa maana nyingine mwanadamu akatokea lakini hana pumzi.
In other words, man appeared, but this one lacked breath.
You can pray until you have something that is not manifesting.
Unaweza ukaomba mpaka unapata kitu fulani ambacho hakionekani.
Na watu wengi wanafika kwenye hicho kiwango. Unaomba unahisi kabisa haya maombi yameshanifikisha na nastahili kuwa hivi, lakini nothing is manifesting. What you lack, it is a breath.
You can pray but nothing manifests. What you miss is that breath. Boom.
Pumzi. Sasa ukishaona kuna kitu usiishi hapo.
So when you see there is something, don't end there.
Anasema kuna stage nyingine.
See, there is another stage yet.
Akaniambia sema pumzi.
He said, speak about it.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru.
So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived.
Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
They stand on their feet. Great army.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
And he said to me, Son of man, is the whole house of Israel.
Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka,
They did say, our bones are dry, our hope is lost, and we ourselves are cut off.
matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie,
Therefore prophesy and say to them, thus saith the Lord,
Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu
behold, O my people, I will open your graves
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
and cause you to come up on your graves.
enyi watu wangu, nami nitawaingiza katika nchi ya Israeli.
O my people, I'll bring you into the land of Israel
Kujengwa tena.
to be built again.
Anasema waambie matumaini yao yamepotea juu ya ndoa zao, juu ya huduma zao, juu ya watoto wao, juu ya biashara zao.
He said, tell them their hope is lost about their marriages, about their ministries, about their children, about their businesses.
Anasema yamepotea, lakini waambie nitawarejesha tena.
It says their hopes are lost, but tell them, I will bring them back.
Kama uko hapa unatamani Mungu akujenge,
If you're here and you wish God to build you again,
we're going to have very simple prayer.
kuna maombi madogo kabisa, maombi marahisi.
Very simple prayer. One is to cry for the mercy of God.
Moja, inabidi uombe kwa rehema ya Mungu.
Kuna hali hazitabadilika mpaka we mwenyewe umeziona unataka zibadilike.
Certain situations will not change unless you feel they have to change.
Nani anafikiri kuna mahali anasikia kuna msingi uliharibika na anataka kutengeneza?
Who feels there is a foundation that is destroyed in their lives?
Mimi nakupa nafasi ukaongee na Bwana.
I give you a chance.
I surrender, oh, surrender. Oh, to Jesus blessed Savior. Oh, bless. Can I hear you? I surrender.
Namshukuru Mungu Baba amenitendea makuu. Ilikuwa Alhamisi usiku, nilikuwa katika hospitali ya Amana, nilikuwa na binti yangu alikuwa anaumwa kweli kweli. Nikaona sasa binti anakata roho. Nina dada yangu anaitwa Regina yule pale. Nikamwambia dada, mwanao anaumwa, sina msaada. Madokta amepima vipimo vyote, akasema binti hana tatizo wala hana ugonjwa aina yoyote. Nikasema sasa nitafanyaje? Nikamwambia dokta, hebu naomba unieleze kwa sababu mimi sikuelewi. Mtoto anaumwa mpaka anasema mama mimi nakata roho. Na unasema ugonjwa hakuna, shida ni nini? Akasema hauonekani, vipimo vyote baba wamepima ugonjwa hauonekani.
Ugonjwa huonekani lakini mtoto yuko kwenye hali mbaya.
Nikamwambia dada, mtoto aumwa, nitafanyaje? Akasema subiri nikwambie kitu. Ngoja nikupe namba ya nabii mpigie. Namshukuru Mungu muda huo huo ulipokea simu. Ilikuwa saa 6 usiku inaelekea saa 7.
Ndiyo.
Ukaniambia hapo hapo chukua gari njoo.
My God.
Sasa kilichonishangaza, jamani, ninyi watu wa kanisa hili msiache madhabahu ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nilivyompigia simu baba akasema hebu nitumie majina yake, lakini nilimshangaa huyu baba. Akaniambia kwa gharama yoyote, yani kama Mungu alimuonyesha. Tulikuwa tumeshatoa pesa na tumeishiwa, hatuna hata mia, lakini baba akasema chukua gari kwa usafiri yoyote, mimi nitalipa. Ni kweli tukakimbia tukachukua gari tukaja mahali hapa. Huyu baba ni mtu wa ajabu sana. Kalipa gari iliyotuleta usiku na kuturudisha saa 7, katoa shilingi 50,000. Nilishangaa sana.
Amen. Amen.
Sina cha kukupa, bali Mungu wa mbinguni atakurudishia sifa na shukrani. Na binti yangu nimekuja naye leo, yupo, aliyekuwa anaumwa yupo, ni naye. Nashukuru sana baba.
Baada ya maombi binti akaendelea.
Baada ya mambo kwanza pale pale unasema nitumie majina yake. Mtu analia ndani, nimemwacha ndani, nimetoka nje kumpigia baba simu, namtumia majina yake, narudi ndani ile kuongea na baba, nitumie majina, narudi ndani hospitali, nakuta binti amenyamaza. Nilishangaa sana.
Habari yako?
Vizuri mtumishi, naendelea vizuri,
Unaendeleaje? Baada ya maombi
nimepona kabisa. Yaani nilikuwa najisikia vibaya sana, mpaka mama nikamwambia mama, siwezi tena, maana naona hata siwezi kupumua, yaani hata moyo ulikuwa unaenda taratibu, kwa sababu mara ya mwisho tulivyotoka dispensary wakasema tumeshindwa, yaani hata pressure iko chini sana. Tulivyoenda Mwananyamala Wakamwambia hakuna ugonjwa wowote.
Hatuoni ugonjwa, lakini ukiangalia mwili wako.
Hakuna ugonjwa wowote. Yaani nilikuwa nahisi kukata roho kabisa.
Sasa mkaja hapa ofisini tukakuombea hapo.
Yaani muda huo huo nilifunguliwa.
Mimi naitwa Martha Ernest Kimaro, nimetokea Moshi.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa anaumwa sana, yaani ameumwa kwa muda mrefu tangia nijifungue, mtoto wangu alikuwa sio mzima.
Aha.
Wakati nikiwa kule nyumbani Moshi, nikawa nimeenda kwa ganga kienyeji, nimeenda kwa wanani hawa wa kienyeji wakanisaidia kumuuguza, sikuona mafanikio. Nikampigia mtoto wangu simu ambaye yuko Dar es Salaam, ndio nikaambia mtoto wangu anaumwa sana, kichwa hakisimami, miguu, yani hajawahi kukaa, ni kulala tu.
Mtoto wako. Aha.
Mtoto wangu akaniambia, mama, njoo nikutumie nauli, kuna mtumishi ambaye anaombea sana, na tukawa tuna maombi Ijumaa ya mkesha kule mlimani.
Ndio.
Nikaenda. Nilivyoenda kweli mtoto wangu nimeona mambo ya ajabu Mungu aliyomtendea. Mtoto wangu sasa hivi anaanza kukaa. Wakati kabla hajakaa nilikuwa naangalia mtoto wangu nasema huyu sio mtoto, mbona tumbo liko mgongoni na mgongo mbona uko kwenye tumbo? Ukimlaza anakuwa kama tumbo liko huku mgongoni na mgongoni ndo tumbo. Nikaambia Mungu, haiwezekani unipe watoto wengine wazima, huyu imekuwaje? Basi ulivyoniombea sasa hivi mtoto wangu yuko sawa, namuona vizuri, tumbo naliona na mgongo namuona.
I command your bones in the name of Jesus Christ. Grow, grow and have power in the mighty name of Jesus. Wewe hutakuwa mlemavu, wewe hutakuwa na mateso. You will grow.
Nimesimama hapa kushukuru RGCM, Mungu ambariki baba. Tarehe 3 mwezi wa 3 mchungaji kanipigia simu. Sasa nikamwambia bwana mchungaji, hapo itabidi tufanye 300,000.
Sawa.
Ha, mchungaji mdogo kanitumia hela. Nikaleta mimi nikapaki pale gari.
Kule juu kama madereva wengine walivyopaki kule.
Nikapaki pale. Tumepaki pale mbele.
Aha.
Sasa mimi nikasema mimi nimeokoka, kila siku natuma vijana naleta. Kuna nini wanapata humu ndani humu? Nikaingia ndani. Nikakaa kule mwisho kule. Baba mahubiri yake baba kama aliniona. Baba aliniona kabisa. Jamani, kuna watu wameokoka lakini leo nitaombea samani kwa Mungu. Wana vitu, yani zile nani, yani ni ilizi ya.
Wanairizi.
Mimi nilikuwa na ilizi kama
Nikasema wako hapa na wameokoka na
wana ilizi mfukoni, lakini ilizi mimi nitaziua hizo. Kwa sababu baba akaniona. Jamani, hebu njoeni mbele niombee. Tukaja wengi, from kuja wengi wakatuombea. Tukarudi nyuma. Mimi nikaangua kama na 4. Sasa in short upande huu mimi naongea ni mkubwa na 48, sasa upande huu sioni. Yaani huku sioni. Fomu yake nilikuwa nafanya siri tu. Huku ulikuwa sioni kabisa, watumishi wa Mungu.
kwa miaka mingapi?
Toka 2006 huku sioni. 2006, 2006 sioni.
Jicho alioni kabisa.
Ajali nilipata ajali 8. Shida kubwa nafikiri ya madudu yale ni tatizo. Lakini toka tarehe 4 baba akasema, bwana kijana, mpende Mungu. Alikuwa anajua mimi kuna shida. Atanipataje? Lazima achue gari yangu tu ili niwe salama. Mpaka sasa niko salama. Jicho hili niko vizuri, naona vizuri, hii naona vizuri. Hii mic naiona hii. Lakini mwanzo nilikuwa sioni.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.